Kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samweli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akawapitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma watu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samweli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu siku ile. Basi Samweli akaondoka akaenda zake Rama. Tuombe. Bwana Yesu, ni wakati wa kusikia neno lako, neno ambalo umelikusudia siku ya leo. Bwana ukalibariki. Bwana ukasema na sisi kupitia ujumbe huu ambao mwenyewe Bwana umeukusudia, umeuleta kwa wakati wake. Ni katika jina la Yesu liponyalo, jina la Yesu litengenezalo, uhusike na ibada hii. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini haya, amen. Bwana Yesu atusaidie. Hebu tusalimiane namna hii. Ongeza tena. Amen. Mungu akubariki. Mkaribishe jirani yako uliyekaa naye, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie chakula kipo tele cha kiroho. Bwana asifiwe sana. Tena sio chakula, mwambie na matunda yapo. Alafu usimwambie na matunda tu, na maji. Vyote vipo hapa. Bwana atusaidie. Chakula, matunda na maji vipo. Alafu sio maji, mwambie na mafuta yapo. Vyote vipo leo. Haleluya. Haya ni maneno ya Mungu ambayo tunaenda kujifunza sasa. Ni wakati Bwana amemkataa Sauli, amekataliwa Sauli, na ndipo Mungu aliamua kumweka mfalme mwingine. Baadaye wakati Samueli anatamani kwamba Sauli aendelee, Mungu akasema, usitazame uso wala urefu wala kimo, kwa maana mimi nimemkataa Sauli. Maandiko hajasema Sauli, lakini mimi nasema hivi. Bwana tusaidie sana. Baadaye ndipo Bwana akamwambia, Mungu haangalii kama binadamu wanavyoangalia. Anasema wao hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Wao hutazama na kimo pia na urefu pia wanadamu. Bwana hutazama nini? Moyo. Na wakati Yese inabidi katika ukoo wake atokee mfalme, ndipo Yese kapitisha watoto wake wote wakubwa, watoto saba wakapita pale. Walipopita pale wote walikataliwa.
Yese naye alishindwa mtihani. Aliangalia wakubwa wale kwamba ndio wanaofaa kuwa wafalme, lakini yule aliyetumwa na Bwana kwamba watoto wako wote wamekwisha, wote wako hapa, anasema amebakia mdogo, naye anachunga kondoo kule. Anasema kamlete aje. Haleluya, haleluya. Utaona vikwazo vya mtoto huyu Daudi alivipataje? Anaenda kumleta, ndipo Samuel anasema huyu ndiye. Anasema lete mafuta, na yale mafuta akayamimina, yalikuwa kwenye nini? Kwenye nini? Pembe, tofauti na mafuta ya Sauli. Haya yalikuwa kwenye pembe, yale yalikuwa kwenye kichupa, tofauti yake. Unaelewa? Tofauti yake. Na ile pembe inasadikiwa ilikuwa ya kondoo. Haleluya. Tofauti, anatiwa mafuta. Baada ya kutiwa mafuta, Biblia inasema kwamba roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Haleluya. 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 Mungu alimkubali nani jamani? Nani? Daudi na umbo lake na utoto wake na udogo wake, alimkubali Daudi. Bwana haangalii kama wanadamu, yeye anatazama ndani vilivyo. Wakati wengine wanatazama maumbo ya nje, lakini Bwana anatazama ndani, haangalii kama wanadamu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Mungu haangalii kama wanadamu, anaangalia tofauti. Wanadamu wanaangalia sura za nje, wanaangalia na kimo cha mtu, pande la mtu, urefu wa mtu, wanaangalia amekuwaje, na wakati fulani wanaangalia tu hata na sura za nje, lakini Bwana anaangalia sura ya ndani koje. Sura ya ndani inavutia au imeharibika. Siku moja nilisema hivi, mimi mweupe, watu wakacheka, mimi mweupe. Haleluya. Nikasema mimi nani? Mweupe. Sasa watu wakasema mweupe gani? Mweupe mpaka leo. Wasio mweusi. Haleluya. Maana ukitazama nje itakutesa. Na mara nyingi watu wameshindwa mitihani kwa sababu ya kutazama wapi? Nje. Wanashindwa mitihani. Hasa hata wanawake na wanaume wanaotaka kuoa wanapotazama nje wameshindwa nini? Mitihani. Ameoa mateso matupu, tabu tupu. Mara alitazama nje, ameona kaoga vizuri, kaweka na nywele zingine zimeangalia hivi, zingine zimeangalia huku, zingine zinakwambia ni busu. Yaani zina maneno nywele zao. Alafu zingine zinasema hivi, ukinioa twende kilioni ukalie. Watu wanaenda kulia kwa nyumbani. Ziko nywele mbalimbali, watu wanatazama haya na haya. Zingine zinakwambia mke mwenza. Kwa wana vitu mbalimbali, ukitazama hivyo vitakutesa. Utaona kavaa vizuri, kapendeza vizuri, unasema nimemkuta, kumbe umekutwa. Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Yeye anatazama wapi? Ndani. Anatazama moyo. Na ndio maana hata Yese kashindwa mtihani. Anawaangalia watoto wake wakubwa, anamwacha Daudi aliyekusudiwa. Lakini kusudi la Bwana linasimama pale pale. Haleluya. Kusudi la Bwana linasimama pale pale, wala huwezi kuliondoa kusudi la Mungu wetu, liko pale pale. Wakati wanadamu wanaangalia maumbo, wakati wanadamu wanaangalia yale wanayoona kwa nje, Yeye anaangalia mpaka ndani. Haleluya. Wakati nahubiri siku moja Songea nilikosea. Nilikoseaje? Na sikuwa mimi nimekosea, kumbe mkutano mzima umekosea. Alikuwepo mwimbaji mmoja anaimba. Wakati anaimba alikuwa anacheza mtu yule kwenye mkutano, watu wote hata kama ulipoa unasikia kufurahi, unasikia mkutano umechangamka. Mimi moyo akili zangu nimesema, dada huyu anacheza vizuri. Nikakubali na nikatamani nimuone tena akicheza. Wakati akili zinafurahi namna hii, nikasikia sauti inasema hivi, yule anayecheza vile ana pepo. Una tofauti yake? Mimi naona yuko vizuri, Bwana ananiambia na nini? Ana pepo. Nikamwambia mchungaji, ningesema unaona anacheza yule pale? Bwana ameniambia ana pepo. Akasema wewe, huyu mtumishi wa Mungu anasema ana pepo, mwambie ingie ndani. Alipoingia ndani kuweka mikono tu, pepo zikalipuka. Lakini kibinadamu anapendeza, yuko shwari. Unaweza kumuona mtu ndani kanisani katulia, lakini ndani hajatulia. Unaweza kumsifia mtu kama mwema, lakini Bwana ameona mbaya. Unaweza kumuona mtu mbaya, kumbe Bwana kamuona mwema. Vyote uangalie pia. Bwana haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kichwa cha somo kinasema hivi, angalia kama Bwana. Angalia kama nini? Kama nani? Kama nani? Kama nani? Kama Bwana. Wakati unapoangalia vitu, mshirikishe Bwana pia. Na ndipo unaweza kuona vizuri. Na ndivyo unaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Yese kakosea, na haikuwa mwisho wa Yese kukosea. Hata Sauli naye amekosea. Anapomuona Daudi anakwenda vitani, anamuona kama mtoto mdogo, tena anaona kwamba zile silaha za Daudi ni duni, haziwezi, lakini zile zile Bwana amesema zinaweza kumwangamiza Goliath. Kwa amepata upinzani, anapokwenda kupigana na Goliath anaonekana mtoto mdogo. Biblia inasema kwamba mwekundu. Unafahamu maana yake? Mwekundu maana yake kijana mbichi mdogo. Ndio maana neno mwekundu kwenye Biblia. Kwa hiyo mstari huu, mwekundu maana yake kijana mdogo. Yaani bado ni kijana. Wanamuona hafai. Maana wao wamezoea vita. Wamefanya vita muda mrefu. Wale waliozoea vita wameshindwa kumuua Goliath. Lakini huyu ambaye hajapigana vita, ila tu wameua wanyama, dubu na simba ndio aliowaua, anakwenda kumaliza Goliath. Wakati wao wameshindwa, Daudi ambaye ni chaguo la Bwana kuwa mfalme anamaliza kazi, taifa zima, Waebrania wote wanakuwa shwari, maana aliyekusudiwa na Bwana amesimama kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hebu punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Tena ongeza, punga mkono namna hii. Ongeza tena. Haleluya, haleluya. Angalia kama, sema kama, hubiri kama, mambo yote kama Bwana. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mwambie rafiki yako kama Bwana. Leo kama nani? Kama Bwana. Angalia kama Bwana. Inatesa hii, wakati kuona kibinadamu inatesa hii, inasumbua hii, lakini fanya mambo yote kama Bwana. Na ukifanya kama Bwana utaona mafanikio hata katika huduma yako utaona mafanikio. Maana unafanya kama nani? Bwana. Hata kama ukataliwe, hata kama iweje, fanya kama Bwana. Na wakati fulani kweli huduma zetu zinasumbua, Unaweza kumwangalia mtu umbo, unaweza kumwangalia mtu suti, unaweza kumwangalia mvao aliovaa ukafikiri ndiye ana kitu rohoni. Hapana, kitu hakitokani na kuvaa suti wala namna gani, kinatokana na nguvu ya Mungu iliyoko ndani. Haleluya, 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 haleluya. Unaweza kumdharau mtu kwa macho, lakini ana vitu. Mmoja wapo aliyedharauliwa ni mtu ambaye anaitwa Paulo. Wakorintho wa pili sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema hivi: nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu. Sikiliza mstari wa 10, maana wasema nyaraka zake ni nzito hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini ni dhaifu, na maneno yake si kitu. Wanamwangalia mtumishi wa Mungu nani? Paulo. Kanaonekana kajitu kafupi kafupi, yani nyaraka zake wanaona nzito na hodari. Wao wanatazama mwili, wanasema akiwapo kwa maneno haya, yani huwezi kulinganisha na nyaraka zake. Maana yake wanasema nyaraka zake ni nzito na hodari, lakini mwenyewe kwenye mwili maana yake dhaifu. Ndugu, hatuangalii udhaifu wa mwili, tunaangalia nguvu iliyoko ndani ya mtu, na hatuangalii mambo ambayo unayaona kweupe. Mambo ya mwili usiangalie, na usiangalie uwezo wa mtu wa kipesa. Hayo hayahusiani na mambo ya kiroho. Uwezo wa mtu kiroho ni nguvu ya Mungu kuwa ndani ya mtu. Haleluya! Hata kama ungekuwa na kaumbo kadogo mno, maadamu yuko Bwana maishani mwako, hapo fanya kazi ya Bwana, utaona matokeo yake. Haleluya, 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 haleluya. Kama nani? Angalia kama nani? Bwana. Angalia kama Bwana. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Angalia kama nani?